Labda nikwambie ukweli shemeji. Mimi na Miraji ni wapenzi. Ila hatukutaka kuweka wazi mahusiano yetu. Kwa sababu mimi niliingilia kati mahusiano ya Miraji na mpenzi wake. Na hata siku mliokuja na Miraji kumtafuta Mwasiti, dakika kadhaa nilitoka kumuona Mwasiti akiingia kwa Miraji. Lakini sikutaka kueleza chochote kwa sababu alikuwa ni makubaliano yangu mimi na Miraji.
Sasa kwa nini ulivyokuja nyumbani kuniambia? Na nilivyokuja na Miraji ukakana kabisa kuniambia?
Ndio maana nakwambia mkeo ni mchawi. Mimi sikuja kwako kukwambia. Ndio kwanza nakwambia hapa kwamba mkeo alikuja kwa Miraji. Leo baada ya kuona hili swala linatakiwa kuisha na hakuna kuweza kulimaliza zaidi yangu, nikaona bora nije niwaambie ukweli. Baada ya kufika hapa nilikutana na Mwasiti, ndio akanifanyia vitu vya ajabu.
Kilichokuleta?
Miraji yuko wapi?
Anza kwanza kunijibu swali langu, ndipo niulize swali.
Nimekuja kuambia ukweli kutokana na ujinga wenu mnaofanya.
Unakumbuka nilikwambia nini tulipoongea kwenye simu?
Usinitishe. Na nikitoka hapa naenda kumwambia mume wako.
Nadhani unifahamu vizuri.
Mimi sio Mwasiti wako unayemtaja hapa. Na nilishakusii kaa mbali na hili jambo. Sasa hili nataka liwe fundisho kwako. Sasa ni muda wa kuonyesha mimi ni nani.
Yule sio Mwasiti wala sio Suleina. Yule ni binti mwingine kabisa. Hata mimi amenitokea. Na wala hata sijui ana lengo gani na sisi.
Mimi mwenyewe hili jambo limenitia hofu sana Mati. Naomba tuende kwa mamake Suleina ili tujue hili jambo linaisha vipi.
Mimi sitaki kwenda kwa mama Suleina, mimi nataka twende kwa mama Mwasiti. Uenda akamshawishi Mwasiti, akawa anajua chochote kinachoendelea.
Vyovyote vile, ila mimi sitaki kuwa sehemu ya matatizo yenu.
Miraji, unafanya nini?
Nimefanya nini kivipi?
Unajua kabisa kama mimi na mume wangu tuna matatizo. Alafu wewe tena unakuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa. Unaona matatizo gani wewe?
Lakini uji wangu mimi hapa nina jambo zito tofauti na wewe mahusiano unayofikiria wewe.
Sikia nikwambie. Mati amejua kama mimi na wewe tulimwekea sumu kwenye chakula ili afe. Sikia, hapa sio sehemu nzuri ya kuongea, twende.
Ngoja nijaribu kumpigia simu.
Sawa.
Apokei.
Ngoja nijaribu kumpigia Miraji.
Simu ya Miraji ninayo mimi. Kwa uwezo kumpata mtu yoyote.
Yaani mambo mimi yanazidi kunichanganya. Ah!
Hivi dhamira yenu ni nini hasa? Kwa nini unataka kukiuka masharti ya ujinini?
Dada aliniita baada ya kusikia wito unaotoka kwa mtu mmoja hatari sana.
Nimekuita hapa kwa ajili ya kuhitaji msaada wako.
Msaada gani?
Mpango wangu na wanadamu bado haujakamilika, na kuna wito umeniita, nahitaji twende huko ili kama kuna lolote itatokea uwe msaada wangu.
Kama unavyonijua dada, huwa sina mazoea na wanadamu, na endapo ikitokea amekiuka masharti, sina budi kuchukua hatua
Melisa, mtaendelea kupoteza watu mpaka lini?
hadi dadangu atakapoachiliwa kifungoni. Nilimwona dadangu akiwa kwa mganga kienyeji, amewekwa kizuizini, na sitarudi ujinini mpaka dadangu aachiliwe huru.